Ndugu waandishi, za asubuhi jamani. Kwanza kabisa tupende kuomba radhi kwa kuweza kuchelewa kwa sababu plani yetu ilikuwa ni saa 5, lakini zilitokea changamoto za hapa na pale hasa za kiukumbi, ikabidi tuweze kuhamisha eneo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini mwisho wa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kukutana hapa, lakini pia niweze kuwashukuru kwa kuweza kuwa wavumilivu kwa sababu muda ni mwingi umeweza kupita, lakini still imeweza kutusubiri. Kwa binafsi pamoja na timu yangu nipende kuwashukuru, lakini pia kuwaomba radhi. Kubwa tumewaita hapa kwa maana mimi Dominick Salamba ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kavido Company Limited ambayo ndani yake kuna kampuni nyingine ya Salamba TV na Salamba Radio, ambako nimepatana hapa na mkurugenzi wa ajira na utendaji, lakini pia tuko na mwanasheria wa kampuni, na pembeni yangu hapa tuna mgeni au ni partner mwenzetu ambaye anatokea kampuni ya SBL. Hii ni kampuni mpya ambayo imekuja kuleta mapinduzi makubwa hasa kwenye sekta ya vinywaji. Tunasema ni Simba Beverage Tanzania Limited, ambao kimsingi hawa ni wataalamu au kampuni ambayo imekuwa ikisambaza au kutengeneza vinywaji mbalimbali vyenye ladha tofauti tofauti, na walikuwa wamejikita zaidi katika nchi za magharibi. Walikuwa huko nchi za magharibi, baadaye wakaja Kongo, na mwaka huu wakaona vema waje Tanzania ili kuja kuleta bidhaa zao, lakini pia kuja kutoa fursa kwa Watanzania, sababu tunajua kwamba unapokuwa na bidhaa haishii tu kuweza kuiuza, lakini pia kuna watu wanapata manufaa na ajira pia. Na kwa kuona ni vema, hawakutaka tu kuleta product, wakaja na kuamua kujenga kiwanda ambacho kipo maeneo ya Kibaha, ambacho ndio kitakuwa kinafanya kazi kwa maana ya kuzalisha. Kama mnavyoona mbele tuna kinywaji, na hiki ni sehemu tu ya vinywaji vingi ambavyo vinakuja. Tuna almost variety 16. Na walipofika basi waliingia makubaliano na kampuni ya Kavido Company Limited ambayo mimi ndio mkurugenzi wake, tuweze kuwa na ushirikiano moja wa kuweza kuwatangaza kwa njia mbalimbali ambazo tunazo, sababu moja ya activity ya Kavido ni kufanya matangazo sio tu ya kwenye online na sehemu nyingine, na kuweza kudesign njia mbalimbali za kuweza kufanya marketing hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tuwasaidie katika promotion, na tumeshaanza hilo zoezi. Huu mwezi unaoisha tulikuwa Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali, na tumeanza na kinywaji kinaitwa Vini Kolomboka ambapo mnakiona. Hiki ni kinywaji ambacho kimekuja Tanzania, ni cha kipekee. Hakuna kampuni yoyote Tanzania ambayo inatengeneza aina hii ya kinywaji. Tumezoea kuona makampuni mengi yakitengeneza ladha mbalimbali za energy, yako mengi, lakini hawa SBL kwa maana ya Simba wamekuja na idea tofauti. Idea ya kwanza ni kuchanganya vitu vya asili kwa maana kama asali, lakini pia kuna pilipili manga na tangawizi ambazo zimeweza kukaa ndani yake ili kuweza kuongeza flavor, lakini pia kuweza kuboresha afya ya watumiaji. Kwa hiyo tukaona tutumie nafasi hii tukutane na nyinyi waandishi kuja kuwatambulisha rasmi kwamba hiki ni kinywaji kipya ambacho kitaanza kwenda sokoni na kimeshaanza kwenda, lakini pia pamoja na wao tuko sisi Kavido na kushikiana nyinyi waandishi ili muweze kutupatia support mbalimbali, na tuna project nyingi, moja wapo ikiwa ni kutaka kushirikisha vyombo vya habari mbalimbali online na TV na radio ili kuweza kuona namna ya kufanya nao kazi, kwa sababu hatuwezi tukaenda peke yetu kama Kavido au kama Simba pasipo kushirikisha media nyingine. Tunajua mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda na watu wengi wanaweza kuhabarika na kuweza kujua ni nini ambacho tunakuja kukifanya. Kwa hiyo utakuwa ni mwanzo, na baada ya hapa tutafungua milango kwa kuweza kukutana nyinyi kupitia ofisi zenu au waajiri wenu ili kuweza kuona namna gani tutakafanya ili kuweza kupushi kinywaji cha Simba ambacho ni Vini Nkolomboka. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa ujio wetu leo hii hapa, tukawa tuwaite ili kuja kuwapatia haya na mkaweze kuwapatia Watanzania kwamba ni kitu kipya ambacho kitakwenda kuanza kwa kasi kubwa. Tumeanza Dar es Salaam, hatua itakayofuata tutakwenda Dodoma, tutakwenda Mwanza na mikoa mingine yote. Tunahakikisha kwamba mikoa yote Tanzania bara inakwenda kufikiwa pamoja na wilaya zake. Kwa hiyo wananchi wa mikoani waweze kujiandaa na ujio wa kinywaji hiki ambacho ni pendwa kwa ambao wamekitumia waweze kukiona, na kinapatikana kwa bei rafiki na rahisi, ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata nafasi ya kutumia na kuweza kuonja ladha, lakini pia kuweza kutibu hizo changamoto ambazo tumekuwa nazo hasa katika swala zima la kuongeza nguvu na uwiano wa utendaji kazi katika maisha ya binadamu. Nawashukuru sana. Kama kuna swali, karibuni.
Karibu.
Okay, asante. Asante kiongozi, naitwa Beyeza kutoka Kipepeo Media. Kuna kinywaji kingine kinaitwa kombucha na chenyewe kiko kama hivi hivi. Labda kati ya nyie na wao nani kamuiga mwenzake?
Nafikiri sisi tumekuja na design mpya. Issue sio kuwa muonekano, issue labda kwenye packaging, sisi tumekuja kwenye ingredients. Sisi tunachokifanya hatutumii kemikali mbalimbali, tunatumia vitu vya asili. Lakini pia tumeongeza kitu hiki, kinywaji ndani yake kina alcohol. Ni moja ya energy, lakini pia ina alcohol ndani yake. Kwa hiyo tumeamua kuchanganya. Sababu tuligundua kwamba watu wengi wanatumia zile energy za kawaida wanachanganya na pombe ili kuweza kujiboost. Kwa hiyo tukaamua yaani tuweke two in one, kwamba hapo unapata energy lakini pia unapata alcohol ambayo unaweza kuweza kuitumia. Kwa hiyo tumekuja tofauti, hakuna kinywaji kama hiki Tanzania. Ndio cha kwanza. Yes.
So, hapa kwenye energy pamoja na alcohol. By the way, naitwa Esmond Pop kutoka HBTV. Nitaka niulize hii ni energy ama ni alcohol? Au ni energy yenye alcohol kiasi gani?
Ndio maana inaitwa Vin, maana tumechanganya energy unapata, lakini pia ina alcohol ya 12.
12.
Ya alcohol 12 iko ndani yake, lakini pia ni energy. Kwa hiyo unapiga vitu vyote viwili, unapata nguvu, haupati mninginio, lakini pia hata kwenye shughuli nyingine zile unaweza kuimarika. Nafikiri mmenielewa. Yeah. Yeah.
Karibu bro. Naitwa Siaka kutoka Matukio Online. Madukani yatapatikana kwa shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi tulikuwa tunafanya promotion ambayo tulikuwa tumeanza kama nilivyozungumza, tulikuwa tuna siku 26 katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam. Bei ya promotion ilikuwa inauzwa kwa katoni moja ambazo zinakaa 12, tulikuwa tunauza kwa shilingi 16,000, ambao wale wauzaji walikuwa wanauza kwa shilingi 1900 mpaka shilingi 2000. Lakini katika bei ya kawaida ambao watakuwa wananunua chini ya katoni 10 na kuendelea watapata kwa bei ya katoni moja 18,000. Ndio itakuwa ni bei ya rejareja. Yeah.
Nauliza swali lingine, na upatikanaji wake zinapatikana vipi?
Upatikanaji, tumefungua baadhi ya maeneo, tumeweza kuwasiliana na wauzaji wa jumla katika maeneo yote ya mji wa Dar es Salaam. Ukienda Manzese tuna matawi, ukienda Mbezi Mwisho, ukienda Tegeta, ukienda maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo tumejaribu kusambaza kwa wale wauzaji wa jumla. Kwa hiyo kwa saizi tumeweza kukava eneo kubwa la mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tunatoa nafasi au fursa kwa watu mbalimbali ambao wanauza kwa jumla, wanaweza kuwasiliana na sisi ili kuweza kuwapatia, kwa sababu tunaweza kufanya nao biashara. Kwa hiyo sasa tupo katika hatua ya kuendelea kujitanua. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam sehemu kubwa tumekaa hapa, lakini mikoani ndio tunaendelea kuenda. Ingawa tulikuwa tuna promotion maeneo ya mkoa wa Tabora, tumefanya kidogo na Mwanza kidogo, lakini baadaye tutafanya mikoa yote ya Tanzania bara.
Kumekuwa na baadhi ya makampuni umeuzungumzia hiyo ni energy, lakini ndani yake kuna alcohol. Sasa kuna zile slogan drink responsible, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Nyinyi mnasimama wapi katika hizo slogan?
Naomba niongezee.
Yes.
Naomba niongezee.
Ndio.
Inaonekana kuna nyingine wanasema kwamba unatakiwa unywe moja au mbili kabla ya kula. Sasa hii nature ambayo unasema hii nature na ile na baada ya kuchanganya kwenye pombe, lakini inakuja tofauti yake hapo ni nini? Kuna kitu gani kimeboreka tofauti na vile nyingine energy nyingine ambazo unaambiwa usinywe moja kabla ya kwenda kulala, nusu saa au hivi, ukinywa kwa siku sio zaidi ya mbili.
Sawa. Okay. Nafikiri kwa swala la kwanza ambalo ameanza kuongea brother hapo, nafikiri kila kitu kipo kwenye product yetu tumeelezea, kwa sababu ni product ambayo imekidhi vigezo vya TBS, kwa sababu huwezi ukawa na product ambayo haijakidhi vigezo vya shirika la viwango.
Hizi ni ngapi?
Kwa hiyo imeandikwa, na kama ina alcohol obvious tunafahamu ni kuanzia miaka 18. Lakini kama ambavyo imekuwa ni bia nyingine, hatuwezi tukwambia pengine unywe moja tu. Unaona, utakunywa kutokana na kiwango chako. Unaona? Kuna mwingine anaweza akapiga bia 2, 3, 4, 5, lakini hapa alcohol iliyopo ni 12. Kwa hiyo ni uwezo wa wewe kuweza kujipima sasa kutokana na edi yako iko vipi. Ukiwa moja chali basi, zikiwa tatu kwa hiyo ni wewe, lakini kimsingi imekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo inakupatia nguvu, lakini pia inakupatia huo uwezo wa kuweza kupata hiyo flavor, lakini na hiyo alcohol ambayo iko ndani yake. Yes.
Asante sana. Sawa. Mi naitwa Daudi Yasina Bwera kutokea Kisa Film Radio. Tunafahamu ushindani mkubwa sana sokoni juu ya hizi bidhaa zenu. Kwanza mmejipangaje kuhakikisha mnashindana na wenzenu, lakini pia ipi itamfanya mtumiaji aitambue hii bidhaa inayotangazwa ndio yenyewe, kwa sababu tunafahamu dunia sasa hivi imebadilika.
Nafikiri swala kwa jambo la kwanza, kwa swala zima la ushindani, tunafahamu biashara ni ngumu, makampuni ni mengi, ndio maana tumekuja na idea tofauti. Hiyo tu uwezo wa kuchanganya kati ya energy na kuweza kuweka alcohol, lakini pia kutumia vitu vya asili. Nimekuambia tumeweka asali, tuna tangawizi na black pepper iko ndani yake. Mpaka hapo tayari tumeweza kuongeza kitu cha ziada, lakini pia kuweza kuchanganya kati ya energy pamoja na hiyo alcohol. Kwa hiyo mpaka hapo maana yake tumekuja kitofauti, lakini kwa maana ya kuitambua Ukiangalia chupa yetu hapa juu ina nembo ambayo imekaa hii, nafikiri wote mtapewa baada ya hapa. Mtapewa kama utaamua kunywa utajua mwenyewe, ukiamua kwenda kugawa whatever utaona. Na pia tumeendelea kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii na kupitia radio ili watu waweze kuifahamu Vini Nkolomboka inafananaje na ina uwezo gani wa kufanya kazi. Kwa hiyo tutaendelea kufahamishana, lakini pia ukiona kuna bidhaa feki usisite kuweza kutufahamisha, lakini pia hata mamlaka, kwa sababu ni kosa kisheria kuweza kutumia bidhaa ambayo inakuwa haiko certified. Asante.
Nilikuwa na swali.
Yes.
Kwa upande wa mama, kina mama wajawazito, iko hali ikoje? Mama kina wajawazito
Haina changamoto yoyote.
wao wanaruhusiwa kupiga?
Yaani kuruhusiwa au kutokuruhusiwa ni wewe mwenyewe. So unanielewa? Kuna mwingine ni mjamzito anapiga mpaka bia 15 20. Hatuoni mtaani anakunywa. Kwa hiyo ni uwezo wako wewe mwenyewe wa kuweza kujicontrol. Sababu kila mtu ana weakness zake. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni guarantee kwamba atumie tu, utajipima.
Pengine ungetoa elimu ili tuweze kuhakikishia endapo watahitaji kutumia.
Ndio nikasemaje? Siwezi kuguarantee kwa sababu hiki ni kinywaji. Kuna mtu mwingine hata akinywa soda inamsumbua. Mtu mwingine akinywa energy ya kawaida inamsumbua. Mwingine akinywa labda sijui nini, kuna hizi hata sijui ni nini zingine wanatumiaga watu. Sijui yaani kuna vitu vingi vya kutumia. Kwa hiyo athari inatokana na mtu mwenyewe na ambavyo yeye mwenyewe yupo. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tutoe elimu waweze kutumia wote au wasitumie, atajipima. Lakini ni kinywaji ambacho kimethibitishwa, kina ubora na kinasaidia kuweza kuimarisha lakini kuweza kutoa nguvu katika mwili.
Unataka kusema kuwa hata kutumia hawezi kupata madhara yoyote.
Hapana. Hii hakuna madhara yoyote. Ni kinywaji ambacho kipo, kingekuwa kina madhara kisingeweza kuruhusiwa na mamlaka husika. Kipo vizuri na mpaka sasa tunapozungumzia kipo sokoni almost mwezi na hatujapata kero yoyote, isipokuwa tu watu wanaendelea kuvitafuta kwa wingi ili waendelee kujiboost na mambo mengine yaweze kuendelea.
Narudi tena.
Ndio.
Nilikuwa nataka niulize, kuna aina zingine za pombe hizo alcohol huwa watu wakitumiaga wanakuwa wanakosa appetite ya kula. Je, hichi kinywaji kilichokuja cha Mkolomboko kina tabia kama hiyo, ukinywa usikia appetite ya kula chakula au?
Nafikiri mi pia ni mtu wa sayansi pia jamani. Yaani sio tu ni mchambuzi au mwandishi, mi pia ni mwanasayansi. Issue ya kuweza kupata allergy au appetite wakati mwingine inategemea na tunasema ile metabolic activities, zile kazi mwili ambazo wewe unazo, na zinakuwa ziko tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Itosha kusema tu kwamba ni kinywaji ambacho kimepikwa kwa ubora wala juu na kimesindikwa kwa siku 30 kwa kutumia vitu vya asili na kimethibitishwa kwamba kina ubora ambao unaweza kumfanya mwanadamu yoyote aliye kamili aweze kutumia akaburudika na akaweza kupata furaha. Kwa hiyo ikitokea kuna changamoto hii inakuwa ni issue ya mtu mmoja mmoja, kama nilivyozungumza kwamba tunatofautiana. Mwingine hata akisikia tu harufu ya kitu ya bia anatapika. Si ndio jamani? Kwa nafikiri hiyo ni swala la mtu mmoja na mwingine kimsingi, kwa maana kinywaji chetu ni miongoni mwa vinywaji bora ambao tunajivunia. Ndio watu tumekuja kwenu kutaka Watanzania waweze kufahamu na kutumia, wawe miongoni mwa watu ambao watakwenda kunufaika. Na kwa wale ambao changamoto nyingine zile pia unaweza ukajaribu. Yeah.
Samahani, nimerudi tena kiongozi.
Ndio.
Umeongelea kwa upande wa kinywaji, labda kwa upande wa pili, labda mnaigusa vipi jamii, labda kupitia labda kudhamini michezo au kupeleka labda vifaa tiba kwenye mahospitali kwa watu wasiojiweza, labda kwa upande huo nyinyi kama
SBL, Simba Beverage Tanzania.
mnaigusa vipi jamii kwa upande huo?
Nafikiri swali lako ni zuri. Miongoni mwa malengo ya kampuni yoyote kubwa ni kuweza kutoa hizi bidhaa zake, lakini pia kuweza kushirikiana na jamii. Hata hii yenyewe kuja hapa kukaa na nyinyi, maana yake ni ushirikiano tumeutaka. Tungeweza tu kuamua tu kuweza kuipeleka sokoni na kuweza kuuza. Kwani kuna kampuni ngapi ambazo zimefanya promotion zake bila kukuta waandishi? Kwa cha kwanza hii yenyewe ni ushirikiano, lakini pia tutaendelea na wakati mwingine ni mashirikiano. Tunapanda ambazo tuko nazo na tushapata yani request nyingi, walikuja watu wa ngumi, watu wa riadha wakitaka tuendelee kuwadhamini na tumeendelea kufanya nao mawasiliano na tutaendelea kushirikiana nao. Na sio wao tu, hata nyinyi waandishi wa habari tunajua mna vyama vyenu, mkija mna wazo lenu tutaweza kuichakata, tutafanya kazi. So lengo letu ni kuhakikisha kwamba tutatengeneza mahusiano mazuri baina ya sisi jamii, lakini pia na watu wa media. Kwa hiyo kwa swala la mahusiano, milango iko wazi. Kuna jambo lolote ambalo unalo, tuko pamoja, tuwasiliane, tutaweza kuitatua. Yeah.
Jamaa ana swali lakini anaogopa kutoa.
No, nilikuwa nasubiri umalize.
Basi.
Kwa majina naitwa Charles Michael kutokea Kolila Media.
Yeah.
Bana, umezungumzia pia masuala ya uwekezaji, yani
Kusambaza zaidi katika biashara, wafanyabiashara. Uchumi wa Tanzania ukitazama kwa wafanyabiashara, wengi watatamani kuwa na bidhaa kama hii. Itawafikia vipi wale wenye asilimia chache na wanatamani kuwa nao kwenye biashara yao wao? Yaani hichi kinywaji wanakitamani. Umeweka asilimia ukisema kwamba 18,000 kwa 16,000, baadhi ya mzigo kuwa juu na wengine kuwa. Kuna mwingine anatamani hata katoni mbili, unamfikiaje na hana kipato zaidi?
Nafikiri kwenye mambo ya marketing kuna chain. Wale watu ambao ni wa marketing kuna chain. Kuna wale tunasema wale wasambazaji wakubwa, kuna wasambazaji wa kati, kuna yule wa mtaani mpaka yule mtu wa mwisho. Wote wanapatikana. Hata ukienda yule ambaye anachukua katoni 1000 hawezi kuwa sana mtu ambaye anachukua katoni 30 na ambaye anachukua katoni 1. Sawa eh? Ndio tukasema kwamba sisi kwa wale ambao wanachukua mzigo mkubwa tunawafanyia 16,000. Lakini katika ile kawaida 18,000. Kwa hiyo anza kaenda kwa mangi ziko mtongana maeneo mengine ukachukua moja kwa 18 na ukaenda kuuza, sababu ndio utaratibu wetu. Biashara yetu imekuwa ni uria, wakati mwingine huwezi kumbana mtu. Ndio mwingine atakuuzia 19,000, mwingine labda 1900, mwingine atakuuzia 2000. Kwa hiyo nafikiri ni kufuata tu ile chain ya kufanya biashara kutokana na uwezo wako na eneo ambalo uko, basi unaweza ukafanya biashara hiyo.
Mimi naitwa Rashidi, natoka Kajenjere Media.
Ndio. Ndio.
Swali langu lilikuwa kwenye hiyo vini sawa, hiyo mkoromboka. Najua mtaani huwa tuna tabia kubwa sana ya kutaka kujua ni nini hiyo mkoromboka, mtu aiache tu kama ilivyo au ina tafsiri yake?
Nkolomboka ni neno la Kikongomani. Sio kwamba hii bidhaa imepata nguvu sana Kongo. Na Nkolomboka Kikongo, kama nitakuwa sijakosea, ni kama ni mfalme wa mji. Yaani ni yule simba, yani yule mwenyewe ndio mwenye mji, mfalme mwenyewe, mwenye eneo lake, ndio maana ya Nkolomboka. Kwa hiyo ilianzia Kongo, na ukienda Kongo ukiwatajia hii bidhaa ni miongoni mwa bidhaa pendwa sana. Lakini pia tutakuja na kama nilivyozungumza, tutakuja na bidhaa nyingine nyingi. Yaani sio tu hii moja, zitakuja bidhaa nyingi ambazo katika staili ambayo Tanzania haijawahi kuona hivyo vitu. Tutakuja kuleta mapinduzi makubwa ya kuleta vinywaji ambavyo vitakuwa vina ladha tofauti katika muonekano na muundo tofauti. Kwa hiyo huyu ni simba mwenyeji, yani mwenyewe mwenye mji, ndio maana ya Nkolomboka.